Ya taifa. Na tunaposema kwamba Mheshimiwa Rais Samia hawezi kumwajiri kila mtu, anachokifanya yeye ni kuandaa mazingira kwa wawekezaji walete mitaji nchini ili raia wao waweze kupata ajira. Umeelewa mpaka hapo? Lakini sio mgeni anakuja, vinakuwa vilio na machungu kwa taifa lao. Kwa mfano, mtu anayeuza kwa mfano milango ile pale, si ndio? Kukiwa kuna mtu mwingine pale ambaye anachukua mininga, anachukua nini, analipa kodi zake zote, atauza? Kama ile milango pale imepita kwa janja janja, haina risiti, haina kitu fulani, atauza pale? Haya, mtu anayekuja kuchukua vitambaa kutoka taifa lolote atakuja kushindana na huyu hapa ambaye hata leseni hana. Sijui mnanielewa ninachokizungumzia. Wazo ni zuri, lakini je, wewe ambaye taifa hili ni la kwako, unahitaji kesho uione barabara, kesho uone umeme, kesho uone maji, kesho kutwa uone miundombinu, itajengwaje kama tunakaribisha mgeni asiyelipa kodi? Na je, tutajengaje nchi kama tunamkaribisha mgeni ambaye anaingiza? Tumekwenda kwenye duka jingine pale, ni kweli TV zinazalishwa kwenye box, ndio kumetaipiwa, wametype nembo ya TBS kwenye box, sio? Mnaelewa mpaka hapo? Lakini kwenye TV hakuna nembo ya TBS. Haya, ile TV inaondoka, mtu anakwenda kuinunua, anaifunga kwenye nyumba yake, kumbe masuala ya umeme kwenye TV hayako sawa, nyumba ameijenga kwa shida, alafu baada ya muda akilala ndani TV inaungua, inaunguza nyumba nzima, nyumba ya milioni 100 kwa kitu cha 200,000. Sio, mmenielewa hapo? Kwa hiyo tunapozungumzia masuala ya kufuata taratibu za kihadhi tunazungumzia hilo. Lakini hapa kila mtu anayeongea naye, mimi ni mgeni. Sasa wewe ni mgeni, umekubali kuja taifa letu? Wewe ni mgeni ndio. Kwani mbona sisi hatuko China? Sisi tuko hapa Tanzania. Tuko hapa kwa sababu tuna enjoy our country. Lakini hatujamfungia milango mtu anayetaka kuja kuwekeza wapi? Nchini. Lakini masharti ya kwanza unaposhuka airport, sharti tufuate nini? Masharti ya Tanzania. Kuna wengine nilishaona mahali wanawafungia Waswahili, wanawapiga. Yaani tumefikia hatua hiyo. Hiyo ni mbaya sana. Lakini leo hii tukiulizana NSSF watu, hivi kweli leo mtu ameumia, hajaja kazini siku tatu, hivi ataendelea kuwa mtumishi au atafukuzwa akiwa kitandani? Mtu ameumia kwenye eneo la kazi, je, kuna utaratibu wowote wa kisheria ambao huyu mtu atahudumiwa, ama yeye au familia yake? Kwa sababu ulikuwa unasogeza mlango la mtu, umekatwa vidole, unafanyaje? Na ulikuwa unakatwa vidole ukiwa unalipwa shilingi 5,000 na unatakiwa ufanye kwa sababu una shida. Lakini je, una mkataba? Je, ukiumia unalindwa? Kwa sababu maisha yetu sisi ni ya kuumia, tuko kazini hapa. Si mnaelewa mpaka hapo? Hapo kuna maumeme, liumeme linaweza katika nyaya likakupiga shoti. Kuna mavyuma, kuna kila kitu, lakini kuna afya. Mamitaru yananuka, yako hivi na hivi, unafanyaje? Ndio maana tunasema maji lazima yawe na utaratibu wake. Kwa sababu wakiugua watu hauna watumishi. Kwa hiyo imefika kipindi mkoa wetu wapo wachache wanauharibu ili watu wetu wakose cha kufanya. Sasa hii tukasema hapana, haiwezekani. Kwa hiyo tunawahoji hapa, hebu hii ni godown ndio. Mnauza hamuuzi? Tunauza. Kama mnauza ni godown ni duka. Haya, Leheli City, ili na sisi tupate tujenge barabara kesho. Ili sisi tupate tutengeneze miundombinu ya umeme. Ili tupate tujenge madarasa ya wanafunzi wetu ambako wewe ndio mtoto wako atasoma. Ili kesho ajue Kichina, ajue aende kwenye hayo mataifa ya wenzetu. Si ndio? Hamna. Yule Mswahili mwenzetu anayebeba mizigo kutoka huko kwao inakuja kwa meli, analipa maushuru yote, anapeleka kuuza Kariakoo, wataenda kununua vitu kwake? Kama kuna vitu vya bure huku? Hawezi kwenda. Kwa mamilioni yatakuja hapa, yatakwenda benki, yatarudishwa wapi? China. Kwa sababu watu wetu hawajauza. Kwa hiyo mtoto anayetakiwa aende shule ya Tabata hata kwenda kwa sababu hayupo. Sijui mmeelewa huo mnyororo eh? Kwa ndio maana watu tunapokuja hapa wanahisi kama tunawaonea, lakini hatuwaonei. Tunazungumzia taifa ambalo Mheshimiwa Rais ana struggle ili watu wake wapate ajira, lakini kupitia mfuko na mkono wa private sector anaowaita kutoka kwenye mataifa mbalimbali kuja kuwekeza. Kwa tukifuata utaratibu hapa, mambo yanakuwa mazuri tu. Lakini ukiangalia unaona kabisa hivi viwanda ni vya dakika mbili, yani ni kama jamaa anataka wapate mara moja mara moja, wafanyaje? Waondoke zao. Hamna kitu hapa. Nyewe mnaona kuna kitu hapa? Vimajengo vimekaa tu hivi na nini na nini na nini, ili kwamba nikishavuna hapo.
Nyumbani. Mmenielewa maana yake ndugu zangu? Kwa hiyo ndio maana mnakuta wachache tutaondoka nao ili tukawaulize vizuri na watu wenye mamlaka. Mmeingiaje nchini? Mnawaajiri watu wangapi? Mnawalipa NSSF zao? Mnawakata, mnasema mnapeleka hela serikalini, je, inakwenda kweli? Maana wanasema hii tunapeleka serikalini, je, inakwenda kweli? Kama iendi watulipe hela yetu warudi. Umeelewa maana yake jamani? Hoja yetu si kusimamisha wanachokifanya. Kwa mfano, kuna huyu mtu anafanya biashara ya matakataka nzuri sana, kwa sababu inapunguza sana matakataka huko mtaani. Lakini je,